Msifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 10. Karibuni kwa mahubiri. Leo nitatafakari mambo mawili kusudi usije kuhangaika. Mambo mawili. La kwanza kutoka somo la kwanza kuhusu dhambi ya asili. Watu wengi huwa wanajiuliza dhambi ya asili maana yake nini? Kwa mfano nikiwauliza nyie mlioko hapa, dhambi ya asili maana yake nini? Lakini la pili, kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, wanaposema Adam na Eva walikula tunda, hilo ni tunda gani? Ni embe, ni nini? Ni papai, ni parachichi, ni nini? Sasa wengine mpaka wanasema kwamba walitenda dhambi ya kuzini, wengine ndivyo wanasema. Je, ukweli ni upi? Hicho ndicho nitakachokiongelea kwa sababu ni cha msingi. Alafu kwenye Injili nitaongelea juu ya haya maneno ambayo Yesu alisema hivi. Anasema hivi, amin amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Haya, sasa point ni hii hapa. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele. Kwa ndizo point zangu mbili leo nitatafakari. Sasa tuanze na la kwanza. Sasa somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 limeelezea anguko la mwanadamu wa kwanza. Sasa mimi nitasoma maneno yaliyotangulia. Sikia hivi, sura ya 3. Tena kichwa cha habari kwenye Biblia hii inasema uasi wa binadamu. Aya ya kwanza. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu alisema msile matunda ya mti wote bustani? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wote bustanini, lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse, msije mkafa. Mazungumzo kati ya nyoka na mwanamke. Akaendelea, nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona ya kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa na mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mti, wakajifanyia mavazi kiunoni. Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamke na mkewe wakasikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani. Mwenyezi Mungu akasema, akamwita huyo mwanamke, uko wapi? Sasa somo la leo limeanzia uko wapi? Sasa nimeona nianzie nyuma mpate mfululizo. Haya. Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa nikajificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamke akajibu, yule mwanamume akajibu, mwanamke uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo nikala. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza huyo mwanamke, umefanya nini wewe? Mwanamke naye akajibu, nyoka ndiye aliyenidanganya nami nikala. Basi kisha sasa somo limeishia hapa. Sasa ukiendelea mbele ndio mziki unaupata vizuri. Sasa Mungu alichokifanya hapa, anasema hivi, adhabu. Mungu anatoa adhabu. Sasa sikia adhabu aliyoitoa Mungu, inamgusa nyoka, inamgusa mwanamke, inamgusa na mwanamume. Kila mtu atasikia ile sehemu yake. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, tunaanza na nyoka, adhabu aliyoipewa sasa. Kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote wa porini. Sasa pigia mstari neno kulaaniwa. Nyoka amelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa, mfano mbwa, kuku, mbuzi, hao ni wanyama wa kufugwa. Na wale wa porini umelaaniwa kuliko wote. Lakini hakuishia Mwenyezi Mungu hapo. Kwa tumbo lako utatambaa, ndio maana nyoka anatambaa.
Na kula vumbi siku zote za maisha yako. Anatambaa na vumbi, anakula vya kutosha tu. Akaendelea Mungu, kama haitoshi, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wake na uzao wako. Yeye atakiponda kichwa chako. Ndio maana unakuta kama picha zingine za Bikira Maria, Bikira Maria anakuwa amekanyaga kichwa cha nyoka hivi. Umeshaona baadhi ya picha eh? Kimsingi wanaitoa hapa. Haya, twende. Haya, anasema yule mwanamke ataponda kichwa chake na wewe utamuuma kisigino. Alafu hiyo ni nyoka. Twende kwa mwanamke sasa. Kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wa kuzaa, kwa uchungu utazaa watoto. Kumbe imetoka hapa nyie akina mama mnapojifungua ule uchungu, kazi ilianzia hapa kwa Adamu na Eva. Ila siku hizi wanawake wengine nasikia wana mtindo mwingine upate uchungu sana, kuna namna ya kufanya, nyinyi mnajua, si ndio? Unaweza ukafanya operation usizae kwa kuzaa njia ya kawaida. Atuendelee. Mwanamke anaendelea naye kupata adhabu. Utakuwa na hamu na mumeo. Sasa maana ya kuwa na hamu na mumeo ni hii, msije mkaitafakari vingine. Ni hii. Unajua, ukimchukua mwanamume na mwanamke, labda niwaulize nyinyi wote wakakuwa wakafisha miaka 10, 20, sijui 30, nani atakuwa na hamu zaidi ya kupata mtoto kuliko mwingine? Ni mwanamume au mwanamke? Kabisa. Utasikia wanawake wanakuambia hivi kama wasichana, "Father, mimi hali ni mbaya sana. Yaani nimetafuta mchumba amekosa, umri unaenda na miaka 34. Naamua sasa nitafute mwanamume hata nikapate mtoto. Umri unakwenda father." Mwake mwanamke ukifikia umri fulani hauwezi ukazaa. Lakini wanaume hata miaka 85 kama yule anafanya kumbukumbu ya miaka 85 kuzaliwa. Mwanamke akipata kijana anapata mtoto tu. Ndio mwanamume anaweza kupiga misere yake umri hata miaka 90, kama na maokoto anapata kijana wa miaka 20 na muoa. Sasa ile hamu ya mumewe, mwanamke kwa vile una hamu ya kuzaa, lazima utamtafuta mwanamume. Hiyo ndiyo hamu ya mumewe, aweze kupata mtoto. Na wanaume wengi sawa tunapenda watoto, mimi mwenyewe napenda watoto, lakini ukilinganisha na mwanamke ni tofauti. Mwanamke akifikia mahali fulani, na tofauti nyingi, sitaki kwenda huko sasa, ni saikolojia. Ukiangalia tofauti kubwa kati ya mwanamume na mwanamke, mojawapo ni hii: mwanamke ni mtu wa kuzaa, mtu wa kuzaa, lakini mwanamume ndio maana utachukua mimba wewe, utailea, hata ukipata maumivu hamna shida, hata kama una mapacha yanakupiga mateke tumboni hamna shida. Lakini mwanamume mkishapata mimba hivi, mwanamume anapiga misere yake, sijui mimba imekuwaje, kwenda kliniki wala atasumbuki kwenda kule. Wewe ndio unajua uchungu. Ndio maana wanasema uchungu wa nana anaujua nani? Uchungu wa wewe ndio maana watoto wenu mkiwaangalia anaweza hata kuwa mkubwa, unamwangalia kwa sababu unamjua akiwa tumboni alivyokuwa mdogo mpaka anakuwa. Ndio maana mama akikulani kwa mfano, aisile laana itakukamata. Mazuri ameyapata kupitia wewe, lakini na machungu. Lakini wanaume ni tofauti. Mwanamume mwambie kutafuta fedha, na ndio maana mnawaambia wana waume zenu, sasa unaondoka unaenda kazini, sasa umeniachaje asubuhi, unanipatia 500 za chai na chakula cha mchana, itawezekana hizi? Wanaume wanalala bila kusinzia. Kama sasa hivi anafikiria mtoto amekuja likizo, karo itoke wapi? Msingi wangu wa nyumba nataka kujenga, kazi ile imekuwaje? Wana mahangaiko wengi, wanalala bila kusinzia. Ila wanawake walio wengi, kama na mume wake anajielewa, sio mwanamume suruali, yeye ni usingizi. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo mwanamke anaendelea kupata adhabu sasa. Utakuwa hamu na mumewe, hata hivyo naye atakutawala, hata hivyo atakutawala. Sasa sitaki kwenda kuchambua zaidi, maana ni mengi. Tuendelee. Kisha akamwambia huyo mwanamume, tunaenda kwa mwanamume sasa, naye anakula adhabu. Kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa. Kwa jasho utajipatia humo riziki yako. Kwa jasho nyie wanaume na mimi nikiwemo, tutajipatia riziki yetu. Ndio maana wanaume tofauti sasa.
Wanaume wanafikiria sana namna ya kuendesha nyumba. Mwanamume utafanya kazi, pesa ni wewe, lakini mwanamke kama ana biashara yake, ni mjasiriamali na mshahara wake, au ni mfanyabiashara, pesa yake ni yako, ila pesa yako mwanamume ni yenu wote wawili. Japo mimi hapo huwa ningelikuwa nimeoa tungegombana na mke wangu. Yaani utafute pesa wewe mwanamke na mimi nitafute, alafu iweje yangu ndio yetu wawili, alafu ya kwako uende saluni tu na nyingine ibaki ujue namna ya kuifanya. Ele kwangu mimi ndio msimamo wangu, tungeweka utaratibu fulani, lakini sitaki kwenda huko, ndio maana sina mwanamke, si ndio? Kwa sababu siyajui yaliyo ndani yake. Sasa wanaume ndio maana tunahangaika, haulali. Na mwanamume utapata heshima ndani ya nyumba kama unatoa matumizi, kama unaitunza familia yako, watoto wanaenda shule, hapo mke wako atakuheshimu. Sasa angalia uone, hutoi chochote, uone huwezi ukapata heshima. Ni sawa na mwalimu. Kama mwalimu hata ungelikuwa una pesa nyingi nani, lakini unaingia darasani haufundishi vizuri, wanafunzi hawatakuheshimu. Ila ukiwa unatoa material vizuri utaheshimiwa. Kwa wanaume tumeambiwa hapa, kwa kosa hilo utatoa jasho mpaka upate riziki yako siku zote za maisha yako. Ardhi itakuzalia miiba na magugu. Yaani sikia jameni, ardhi itakuzalia miiba na migugu na magugu kusudi upate shughuli kuilima. Sasa anaposema ardhi, sio kwamba ni ardhi peke yako, hapo ni kwa wakulima. Shughuli yote unayoifanya, iwe sokoni mwanamume, iwe unafanya biashara, lazima utapata magumu na kadhalika. Nawe itakubidi kula majani shambani, kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa. Ya mtu unapigwa adhabu mpaka unapoingia kaburini. Sasa niwaulize, kati ya nyoka, mwanamke na mwanamume, nani alipata adhabu kubwa? Mwanamume. Hatari sana. Mimi nilikuwa nafikiria pamoja na kwamba hakupata adhabu kubwa sana yule nyoka, na kwa hoja yangu ikiwa ni hii hapa, imetamkwa nyoka umelaaniwa, ni laana. Huku Mungu hakutaja kama ni laana, ndio maana natoa hoja ya namna hiyo. Sasa tunarudi kwenye swali msingi ambalo wewe mwenyewe utajipatia jibu tunapokaribia kumaliza sasa. Je, Adamu na Eva walitenda kosa gani? Ni kula tunda. Maana yake hii ni lugha ya Biblia. Wale waandishi wa Biblia walikuwa ni Wayahudi, wana namna ya kuandika vitu. Huwezi ukaandika moja kwa moja, utatoa hadithi na kadhalika. Lengo la hadithi hii yote ni kwamba mwanadamu wa kwanza alifanya kosa la kiburi, kutomtii Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo dhambi ya asili. Unapobatizwa unapakwa mafuta ya katekumeni, unaondolewa dhambi ya asili. Hiyo ndiyo dhambi ya asili tunayoondolewa tunapozaliwa. Kila mmoja sasa anapoingia duniani anakuwa mzuri mzuri hivi, alafu mara moja tunaanza kuwa na maelekeo ya dhambi. Mtoto anapozaliwa kama wanakuwa wako fresh tu, hawana shida, taratibu tu wanakuwa na maelekeo ya dhambi, na hicho kitu tunazaliwa nacho ndiyo ubinadamu. Kama we ni binadamu huwezi ukakwepa hilo. Hiyo ndiyo dhambi ya asili. Kwamba amekula papai, kwamba amekula tunda gani, kwamba sijui amevunja amri ya Adamu na Eva, si kweli. Mimi ndio nakwambia si kweli. Tuko pamoja? Dhambi ya asili ndiyo maana yake. Sasa tumalizie pointi yetu ya kwanza kwa kusema hivi. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? Ni wazi, kitu cha kwanza kiko wazi. Tusiwe na kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu na kutomtii. Huyu nyoka alimwambia yule mwanamke, mkila tunda hili mtakuwa na ufahamu kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka msiwe kama yeye. Ah, kweli ndiyo akala. Nikiendelea na point hiyo, tunachojifunza, nyoka alipewa adhabu gani? Hiyo ya kutembea kwa tumbo na kula vumbi, lakini na kulaaniwa. Ndio maana nimesema adhabu yake ni kubwa mno, kupata laana. Kwa nini kosa la nyoka ni kubwa kuliko maelezo? Ni kumshawishi mwanamke, mwanamke akamshawishi mwanamume, mwanamume naye akatenda dhambi. Ninachotaka kusema ni hivi, unapomsababisha mtu kutenda dhambi, yeye akatenda dhambi, Kwa taarifa yako, huo na dhambi kubwa sana. Niwasomee Luka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Luka mstari wa 17, mtafutie Luka sura ya 17 hapo aya ya kwanza hapo, Luka 17:1. Unaona? Yani, kwa hiyo tuache kuwashawishi watu wengine, na tunafanya hivyo mara kwa mara. Tunaweza tukawashawishi watu wengine tukawa nyoka, aidha kwa maisha tunayoyaishi. Mfano, wewe umekuja hapa kusali, lakini watoto wako hujawaambia lolote njoo kusali, au wewe mwenyewe unabana pale nyumbani hutaki kwenda kusali, sala unaacha. Au mtu anataka kutenda tendo jema, wewe achana nalo. Viongozi wa jumuiya huwa mnaniambiaga samani kwa kusongea mambo ya fedha, huwa sitaki kuongea mambo ya fedha kwenye mahubiri. Mimi mwaka huu sigombei kabisa. Mimi sitaki mnichague kwenye jumuiya. Unaenda kuomba mchango sijui wa kujenga kanisa sijui fucha, unatukanwa. Wananyi mmetuchosha bana na pesa yenu na paroko. Unaona? Kwa kufanya hivyo unawashawishi na wengine. Mara mia ukae kimya, usilipe mchango huo, natoa mfano. Au watu wengine si wanashawishi nani, ingelikuwa sema labda ningeliongea zaidi, lakini nigusie tu. Kwa mfano, wanaume wanaowashawishi wanawake wakatenda dhambi. Sasa sitaki kwenda zaidi kwa sababu ingelikuwa sema ningelienda vizuri sana. Mwanaume anaweza kwenda na mwanamke hata miaka 5, lakini ameweka lengo na atampata. Huyo ni nyoka kuliko koboko. Yaani na wewe Mungu sasa hivi anakuambia kwa tumbo utatembelea na vumbi utakula, kama si katika maisha haya ni katika maisha ya baadaye. Ile Mungu, ile amri ya sita Mungu amesema tu ni mambo ya Biblia tu. Mbona kila mtu anafanya hivyo? Kweli eh? Basi na wewe unaingia kwenye mtego, unaanguka mweleka. Luka 17 tayari sura ya kwanza 17, Luka 17, Luka 17 aya ya kwanza. Unaona? Sasa Yesu pale ninachotaka kuwasemea, alisema juu ya yule mtu anayewafanya wale wadogo wakosee. Nani nisaidie? John, tafuta hiyo nisaidie faster. Yeah, moja. Ya, leta. Sikiliza Yesu anavyosema kuhusu makwazo 17:1 Luka. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, haiwezekani kabisa kusitokee vikwazo vinavyosababisha dhambi, lakini ole wake mtu yule atakayevisababisha. Ingekuwa afadhali kwake kufungwa jiwe shingoni, jiwe kubwa la kusaga na kutoswa baharini. Tuko pamoja wapendwa? Sasa ya mimi sio maneno yangu, si ni Biblia takatifu. Vikwazo lazima viwepo, lakini yule anayesababisha vikwazo kwa mwingine, fungwa jiwe kubwa, uzamishwe baharini. Jiwe litakupeleka mpaka kule chini, ndiyo maana yake. Kwa namalizia point hii. Nimeongelea dhambi ya asili, tumeisikia vizuri, tumeielewa, ni kukosa utii, kiburi mbele ya Mungu ndio dhambi ya asili, na sisi wote tunapozaliwa tunakuwa na maelekeo hayo. Alafu nimesema tunachojifunza katika somo hili ni kwamba unapomsababishia mtu mwingine kutenda dhambi, unapokuwa nyoka, na nikatoa mfano wa wanaume wale ambao ni koboko wale, kwamba ni laana, ni dhambi moja ambayo sana. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya mahubiri. Twende point ya pili ambayo na yenyewe nilitaka niseme, ila nitaiongelea zaidi siku ya Alhamisi. Sasa tumesikia maneno haya yanasema hivi pale wakamwambia wale makutano. Kwanza ndugu zake wakaenda kumtafuta Yesu hekaluni, wakasema amerukwa na nini? Na akili. Sikia. Kwa mfano we mama, we baba, unaenda sijui Kanyenye kwenye msikiti kumtafuta mtoto wako kwamba amerukwa na akili. Huyo anayemsema nani? Ni Yesu. Hawa waandishi na nini wakasema anatoa pepo kwa Beelzebuli. Beelzebuli ndiye mkuu wa pepo. Kwa wanasema kwamba Yesu anatumia nguvu za yule mkuu wa pepo, yani kutoa pepo. Sasa Yesu anawaambia hivi, shetani anaweza akampinga shetani mwenzake? Sio, mmenielewa? Yeah. Shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Ndio maana hata watu wanaotoa mapepo, kama hujajiweka sawa, lile pepo halitoki mpaka uwe vizuri. Unaweza ukamwaga maji ya baraka likakupiga mateka, likakutukana matusi ya nguoni, au likakutukania mama yako au baba yako.
Au likaanza kutaja dhambi zako. Ndio maana watu wengine wakiona mtu amepagawa na pepo wanapita mbali, naweza likawaumbua. Sasa Yesu anasema haiwezekani, mimi sitoi pepo kwa Beelzebuli, ni kwa nguvu za Mungu. Lakini anasema kwa nini amesema hayo maneno? Wale waandishi, si Mafarisayo, walikataa kumkubali Yesu. Sasa Yesu ndiye hapa anaposema ninyi mnamkufuru Roho Mtakatifu. Unapokataa Mwenyezi Mungu, unapokataa kutubu, huko ndiko kumkufuru Roho Mtakatifu. Nenda usome katekisimu ya Kanisa Katoliki, sikuweza kuja nayo, namba 1864, anatoa maelezo hayo. Kule kung'ang'ania kutotubu au kuona kwamba Mwenyezi Mungu hana chochote katika maisha yako, huko ndiko kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi hiyo haisamehewi hapa duniani na ni rahisi kuielewa, haipaswi uende Amukta kusoma degree kuelewa kitu cha. Ni rahisi, iko hivi. Wewe umesema mimi sitaki kutubu, wewe umesema Mungu atanisaidia nini hapa? Utaokokaje? Hauwezi kuokoka. Nayasema hayo kwa sababu hicho ndicho kitu kinachotupata watu wengi. Sasa unakufa na dhambi zako, maana yako ukishakufa, hata tusali misa kila siku hapa mwaka mzima, misa 365, uweze ukachomoka kule motoni. Ni maneno ya Yesu mwenyewe, sisemi maneno yangu. Kwa wapendwa, ninachotaka kusema, hebu tusimkufuru Roho Mtakatifu au kumtukana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi hapa, mimi nabaki katika dhambi yangu. Tutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Niongeze na pointi ya 3b kadogo tu nibalize mahubiri. Wale ndugu walipofika kwa ndani ya hekalu wakamtuma mtu, nenda mwambie Yesu kwamba ndugu zake tuko hapa nje tunamtafuta. Aliwaambiaje? Hawa wanaotenda mapenzi ya Mungu ndio kaka zangu na mama zangu na ndugu zangu. Kwa hiyo wewe utakuwa ndugu ya Yesu, mimi nitakuwa ndugu ya Yesu. La msingi wewe unatenda kadri Mwenyezi Mungu anavyofanya nini? Anavyopenda. Sasa ni kwa kiasi gani sasa wewe ni ndugu wa Yesu? Sasa wewe mwenyewe jipigie mahesabu uone unatenda mema gani. Lakini msije mkaichukulia poa hiyo, msije mkaichukulia poa kwamba mimi ni Mkatoliki nimebatizwa tayari ni ndugu yake na Yesu. Hapana, mwe makini. Kuna mahali pengine pameandikwa, si kila yule asemaye kwamba nini, wasemaje mstari, Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu. Maisha yako nimeyaishije? Hilo ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo tumemaliza mahubiri. Pointi ya kwanza, anguko la kwanza ambao ni dhambi ya asili, ilikuwa ni kiburi na kukosa utii mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu anazaliwa na maelekeo hayo, na hiyo ndiyo dhambi ya asili. Tunajifunza kutoka katika somo hilo, tusiwe kama nyoka. Na narudia wale koboko, wale jamaa zangu makoboko wale, sawa, muwe makini sana. Haya, somo la Injili tukasema kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuweka msimamo kusimika, hautaki kutubu. Kuna watu hapo unaweza kuta tangu alipopata komunio hajatubu. Juzi hapa nilikuwa nawaambia watu hapa kwa kanisani, huwezi ukawa na sababu ya msingi ya kutotubu. Afadha, nataka kurudia masakramenti, nilikuwa nimejifungia masakramenti. Hiyo ni kweli, watu tunajifungia masakramenti wenyewe wenyewe kwa hiari yetu wenyewe. Unajua mbona mimi siwezi nikakomunika, siwezi nikafanya kitu chochote cha kiroho kwa sababu ninaishi kimada. Hasa hiyo ndio huwa tunasingizia. Kwani kimada huyo unaishi naye, mkitengana naye inakuwaje? Kwa mfano akifa sasa. Akifa kwa mfano. Akifa kwa mfano mmoja wao, si unaweza kurudia masakramenti? Sasa Mungu na hicho kimada kwa mfano, ipi ni uzito uko wapi? Unajua wapendwa, mimi niwaambie, tunaishi maisha hapa duniani, lakini tutafakari na maisha yajayo. Kule kwa Mwenyezi Mungu tunapomaliza maisha haya wapendwa, siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni kama miaka milioni 1, na miaka milioni 1 ni kawa na sawa na siku moja. Sisi tunaona leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mwaka mmoja miaka 80, kwa sababu kuna usiku na mchana. Kwa Mwenyezi Mungu ni kama ni kwa Mungu kuweka toharani miaka kama 1000 au milioni 1 ni sawa na sekunde moja.
Wapendwa, tuyatafakari maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.